Jambo, jambo.
Kweli kwamba tulimpokea mgonjwa Suzana Mboje tarehe 14 mnamo saa 1:48 alirudishwa, hali ikiwa si nzuri. Kwa hali aliyokuwa nayo kwa kipindi kile, ilibidi amlaze. Kuna vitu ambavyo tulivibaini kwake na tukafikiri pengine huyu mgonjwa anahitaji huduma za ngazi nyingine. Jambo hilo lilianza kufanyika immediately. Wakati tunaendelea na hizo harakati za kumwandaa kwa ajili ya rufaa, tuliletewa taarifa kwamba mgonjwa huyu amekata roho. Ninasikitika tu kwamba kwa namna ambavyo tulikuwa tumemhudumia mama huyu na kwa taarifa ambazo tumezipata ambazo zimezungumzwa kwenye social medias ziko kinyume kabisa na huduma zote ambazo tulikuwa tumezitoa kwake. Kitu kilichojitokeza ni uongo. Hayo ni mambo ya kutungwa na hatuwezi kujua binti huyu alikuwa na malengo yapi. Lakini pia inasikitisha kwa sababu ni mambo ambayo yako kinyume na utu wa mwanadamu. Binafsi siwezi nikamrekodi ndugu yangu akiwa anakata roho. Limetusikitisha na kutuumiza kwa sababu hatukutegemea kama kungefanyika kitendo kama hicho ambacho si cha kiutu na wala si cha kiungwana. Tunahitaji kukaa na management yangu kulijadili jambo hili, na kama kuna hatua nyingine ambazo tutakubaliana kuzifanya za kisheria tutayafanya. Na historia ya kung'atwa na mbwa, na alikuwa amekwisha kupata dozi ya kwanza kwa ajili ya kinga ya ugonjwa huo, lakini vile vile kwa changamoto alizokuwa nazo kwa kipindi hicho hazikuwa zinahusiana kabisa na hiyo la kung'atwa na mbwa.
Jambo.